Likitajwa jina la Zuchu popote pale Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, tuseme dunia pia kwa sasa, inaweza isipate kazi kubwa sana ya kutafsiri ama ya kuzungumza kwamba ni kitu gani ambacho kinazungumzwa ama ni nani Zuchu, who is Zuchu. Unaweza usipate kazi kubwa sana ya kumwelezea, unaweza usipate kazi kubwa sana ya kutafsiri, unaweza usipate kazi kubwa sana ya kumdadavua na kuelewa ni mtu wa namna gani. Hii ni kutokana na kwamba nafasi aliyonayo kwa sasa imeshakuwa kubwa, kiwango alichonacho kimeshakuwa kikubwa pia, na jina lake limevuka mipaka Afrika Mashariki, Magharibi na Afrika kwa ujumla, kwa sababu namba zake hazidanganyi. Popote tutakapofanya kwenda kutafuta wasanii wanaofanya vizuri zaidi Afrika wa kike, Zuchu utampata kwenye listi na wala hawezi akapotea ama akakosekana katika listi hiyo. Sasa umeshawahi jiuliza ni kwa namna gani msanii mkubwa namna hii unaweza ukajikuta kwenye matatizo mazito ambayo hukuyatarajia? Nikukumbushe tu kwamba wazazi wengi wamelia na Zuchu sasa kutokana na watoto wao baada ya ngoma yake kubwa na kali inayoitwa Kwikwi inayoendelea kufanya vizuri kwa sasa. Si hivyo tu, Kwikwi pia imezua gumzo lingine kubwa sana ya madai ya zaidi ya milioni 500 ambayo inaweza kawa ni kesi inayomkabili Zuchu. Nini kimejitokeza, imekuwaje na kwa nini jambo hilo limemkumba Zuchu? Ungana nami sambamba, stori zote nimekuandalia kwa unyoofu kabisa kupitia Hatua TV. Jambo la msingi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, lakini pia usisahau kusubscribe na turn on notification katika YouTube channel yako ili uweze kupata taarifa zote kama hizi. Kwanza kabisa, jana Zuchu alitangaza kwamba kwa sasa inawezekana ikawa ni zamu ya watoto, kitu ambacho wazazi wanalia naye kwa sababu ameahidi kitita. Ikumbuke tu kwamba katika Kwikwi Challenge alikuwa anatafuta mshindi ambaye amepatikana juzi tu na alimtangaza kwamba ndiye wanayemuona anaweza kawa mshindi wa challenge hiyo, na ikawa ni sehemu kubwa zaidi ya kujivunia, na akaahidi milioni 1. Sasa mara baada ya kuitoa hiyo milioni 1 kwa mshindi huyo, jana alishare pia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Kwikwi Challenge inaendelea, na akasema watoto na kuja soon kuwaambia jambo zuri, kusema ukweli mnastahili zawadi mama, maana mnaipenda sana Kwikwi. Mzazi andaa mwanao kushinda kitita. Akaweka alama ya kucheka. Akasema ewe mzazi, andaa mwanao, muweke tayari kwa mapambano, maana mpambano huu utakuwa mkali, na kuja kutangaza dau, maana nataka iwe zawadi haswa. Tuende kazi. Kwikwi Challenge. Hii nyimbo imekuwa ni nyimbo ambayo inafanyiwa promo kubwa sana ndani ya nchi. Of course locally tunaweza tukasema imefaulu kabisa. Lakini mara baada ya challenge hiyo kuna mapya yaliyoibuka tena leo kupitia source ya Mwananchi Digital. Wameshare moja kati ya taarifa nami nitaisoma kama ilivyo, na hii inaonyesha dhahiri kwamba tayari bwana WCB kwa ujumla pamoja na Zuchu wanadaiwa kiasi cha shilingi milioni 500 ambayo wanaweza kadaiwa kuilipa. Nikisoma waraka waliouandika Mwananchi wanasema hivi: msanii Zuhura Othman maarufu kama Zuchu huenda akakamuliwa kiasi cha shilingi milioni 500 kwa kudaiwa kuiba wimbo wa msanii wa Injili Enoch Jonas, huku lebo yake ikionyesha kutokuwa tayari kuzilipa fedha hizo. Katika malalamiko hayo, Jonas amedai Zuchu amechukua sehemu ya kibwagizo na staili ya kucheza katika wimbo wake wa Wema wa Mungu ambao ulitoka mwaka 2012, lakini ulijulikana zaidi kwa jina la Zunguka. Akiutumia wimbo huo, Zuchu anatuhumiwa kwa kuutumia katika wimbo wake mpya unaoitwa Kwikwi. Taarifa za madai hayo zilianza kusambaa mitandaoni kupitia barua iliyoandikwa na kampuni ya wanasheria ya Galbert Solution, ambapo mmoja wake Gerald Magubuka ameiambia Mwananchi leo Jumamosi Oktoba 2022 kuwa mteja wao ambaye ni Eric Jonas sasa alikwenda kumlalamikia Zuchu kutumia kionjo cha wimbo wake huo. Anasema Magabuka yakaendelea kusema tayari wameshapelekea wahusika barua ya madai ambayo yametolewa na nakala nyingine wamepeleka taasisi ya hakimiliki nchini COSOTA na shirikisho la wanamuziki Tanzania Shimuta. Akizungumza na Mwananchi, Enoch amesema amelazimika kuchukua hatua hiyo baada ya mazungumzo ya upande wa Zuchu kushindikana kwa kumwambia kuwa katika madai hayo hata shilingi milioni 2 hawezi kumlipa. Kwa upande wa COSOTA kupitia katibu mtendaji wake Doreen Sinare, yeye amekiri kwamba swala hilo limeshatua mezani kwake huko COSOTA na kuendelea na kueleza kuwa kinachofanyika sasa ni wasanii wenyewe kuandikiana barua na wao wapelekewe kama taarifa. Hivyo hawawezi kusema lolote kwa sasa, wameacha wasanii wenyewe ndio wawasiliane kwanza na baadaye wao watakuja kuichambua na kuitolea tamko. Shakuwa ishu kubwa. Anasema kwa upande wa Babu Tale alipotafutwa kuhusiana na tuhuma hizo, alikiri kuwasiliana na msanii huyo na kumpa majibu hayo ya kutompa hela aliyoitaka. So ni wazi kwamba WCB wamegoma kabisa kutoa pesa ya aina yoyote ile kutokana na challenge ama kutokana na changamoto ambayo imeibuka kutokana na wimbo wa Zuchu. Kisa ile kwikwi, anasema akili itazunguka, ambayo kionjo hicho amesema kimetumika katika wimbo wake wa Injili, ambaye huyu ni Enoch Jonas kama ilivyosemekana. Of course alikuwa na hit song yake kubwa sana ya Zunguka ambayo wengi kweli wanaifahamu kama Zunguka, lakini kiuhalisia bana, ngoma hiyo ilikuwa inajulikana vema na ilikuwa inafahamika vizuri kabisa kama ni Wema wa Mungu. Alifanya vizuri sana na of course ilienda viral Tanzania na Afrika Mashariki na maeneo mengine ambako gospel inapigwa vema kabisa. Ni nyimbo ambayo kiuhalisia kila mtu yawezekana kwa asilimia kubwa ambao walikuwa na umri fulani hivi wa kiutuzima, utoto, lakini pia hata ujana katika miaka 2012 wanaweza kawa wanaijua vizuri. Can you imagine miaka 10 nyuma hii nyimbo ilitoka, leo mtu anakuja kuitoa na anakamatwa katika kuclaim. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu haja claim YouTube kwamba ishushwe, badala yake alitumia busara, nasema hekima, na kuwafuata wahusika huku akidai fidia milioni 500, pesa ambayo kiuhalisia si pesa ndogo, kwa hali ya kawaida si pesa ndogo hata kidogo, kwa sababu milioni 500 no, is not as simple kuipata na kumlipa mtu moja kwa moja, lakini kama kweli ni haki yake basi itambidi alipwe kwa namna moja ama nyingine. Lakini anasema majibu aliyoambiwa ni kwamba hata milioni 2 hawezi akapewa kwa sababu hatopata pesa yoyote kutoka WCB, na WCB hawako tayari kutoa pesa yoyote ile kwenye wimbo huo. Na COSOTA kama walivyoeleza vema hapo Mwananchi, wao wanasema wameshasema wamepokea taarifa hiyo, hivyo wanaiacha katika mikono ya wasanii wao wenyewe, waelewane, wazungumze, mwisho wa siku wao watakuja kutolea ufafanuzi maamuzi watakaoyafikia wao. Nini maoni yako? Hii ni Hatua TV with you everywhere.